Anasema kaka, nipo nawasikiliza hapa, yale magoli aliyokosa Dube jana, kama angekosa Mzize leo hapo studio pasingetosha kwa hoja kubwa.
Na mimi nilitaka niongezee hapo hapo. Jana kwenye mitandao ya kijamii sisi wachambuzi na watu wengine waliraise hoja kwamba yale yale magoli ambayo amekosa Dube angekosa Mukwala hali ingekuwaje?
Ehe. Yaani umeenda mbali zaidi yani. Yaani
Unajua kwa nini ingekuwa hivyo?
Unajua
Kwa sababu ingekuwa hivyo kwa sababu watu hawajamjua, wala hawajamuona Mukwala.
Mukwala.
Ndio for the first time watu wanamuona, kwa hiyo wangeweza kuwa judgmental katika namna hiyo, sio? Lakini 100% ya watu wanaofuatilia mpira wa Tanzania wanamjua Prince Dube. Yaani wanajua nini ambacho Dube anaweza akakiofa. Na wanajua, yani wanajua capabilities za Dube ni zipi. Sijui kama naeleweka. Yaani unayemjua na usiyemjua, unayemuona kwa mara ya kwanza anachokuonyesha ndio picha ambayo utaichukua juu yake. Lakini kwa mfano mimi namjua Kitenge, siku akiwa na siku mbaya kazini, huwezi kuniambia ni mbaya, kwa sababu nishai kumuona akiwa kwenye best yake na najua yuko vipi akiwa kwenye his best. Lakini kama sijai kumuona Musa Mwakisu afu ndo siku ya kwanza namsikiliza, akaniambia vitu ambavyo naona kabisa hii hamna kitu, huwezi kuniaminisha kama huyu ni mzuri, kwa sababu ndo mara ya kwanza namsikia. Yani si kwamba nimempa sikio langu kwamba nimsikilize afa akaniambia vitu ambavyo havieleweki kabisa, si kama unanielewa. Lakini kwa mtu ambaye tayari unamjua, na kinachomlinda Dube kutokea kwenye huo mchezo wa jana ni kwamba watu wote wanamjua Dube at his best yukoje. Lakini mtu ambaye ndo kwa mara ya kwanza unamuona alafu picha yake ndo hiyo, ni ngumu kuanza kueleweka.
Okay.
Yani anakuwa imani kaitia dosari kwa kiasi kikubwa.
Na pia George, yani kwa mwalimu kama Gamondi akiona kile ambacho alichokifanya Dube, kwa sababu Dube alipiga mashuti kuelekea katika lango, hakupiga mashuti kuelekea pembeni ya lango. Kwa hiyo ukimtazama huwezi kuwa na maswali mengi kwa sababu alifanya kazi yake vizuri, lakini goalkeeper wa Kagera alikuwa katika ubora wake, alifanya kazi yake nzuri sana. Kwa hiyo wakati mwingine pia tunatakiwa tuwape credit wale watu ambao
Wapinzani.
Lakini jana Dube alikuwa anamlenga kipa.
wanaofanya vizuri.
Yaani ile Dube, yani Dube nakwambia, Dube
No, kuna
Anamlengaje kipa yani?
kwa zile nafasi ambazo amezikosa jana. Wala Dube hahitaji kuambiwa subiri basi.
Kipa lazima alenge. Kipa si ndio yuko golini?
Kwa zile nafasi ambazo amezikosa Dube, wala hahitaji kufuatwa na Gamondi kuambiwa kwamba unatakiwa ufanye zaidi ya kile. Kwa center forward, kwa mshambuliaji wa kati, ukiwa kwenye nafasi, hutakiwi kumlenga goalkeeper, unatakiwa kuangalia engo gani ni nzuri ya kwenda kuweza kupeleka ule mpira ili goli liingie. Lakini kama itakuwa chance after chance unamlenga goalkeeper, maana goalkeeper si anafanya hivi save ya kawaida. Yaani kwenye zile chance ambazo amezipata Dube akamlenga kipa, ingetokea mpira hata mmoja wa Dube unaingia golini, leo Chalamanda angekuwa kwenye midomo ya watu kwamba labda inawezekana akapokea chochote kitu, na kuwaje unaruhusu magoli ya. Yaani goalkeeper unalengwa, inakuwaje huo mpira unapita kwenye goli lako? Si una save tu hivi simple. Kwa hiyo Dube yeye mwenyewe anajua kwa zile chance ambazo alizifanya jana anatakiwa kufanya bora zaidi ya kile. At the center forward hutakiwi kuwa unamlenga goalkeeper mara kwa mara, unatakiwa kuchagua engo nzuri ya kupeleka ule mpira. Kwa hiyo Dube jana hakuwa na mechi nzuri, wala hicho kitu hakitakiwi kufichwa fichwa, na yeye mwenyewe anajua. Na kitu cha kujiuliza, mara ya mwisho lini Dube ashawahi kuwa anapoteza chance kama vile alivyopoteza jana? Kwa hiyo hata kwake yeye hatujamzoea kuwa kwenye situation kama zile. Kwa hiyo wala haitaki kufichwa na wala yeye mwenyewe hataki kuambiwa na mwalimu. Yeye mwenyewe leo ukienda kumuuliza atakwambia kama jana hakuwa na mechi nzuri.